Habari yako mpenzi mtazamaji wa Niuweza Online TV, karibu sana katika Sport View. Katika Sport View leo tutatazama matukio ambayo yaliweza kuwakumba wachezaji mbalimbali katika viwanja ambao waliweza kupoteza fahamu. Mimi ni Yasini Shabani. Unachotakiwa tu ni kusubscribe channel yetu ya Niuweza Online TV na pia usisahau ku comment pamoja na kulike na kushare. Pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu au vipindi vyetu vinavyojiri. Leo tutatazama taarifa muhimu ambayo ilimkumba mchezaji kiungo wakati wa timu ya taifa ya Denmark Christian Eriksen. Christian Eriksen alipata mshtuko wa moyo alipoanguka uwanjani akiwa anachezea nchi yake ya Denmark dhidi ya Finland katika mchezo wa kuwania kombe la Euro 2020. Awali maafisa walisema kuwa hali ya afya ya kiungo huyo wakati iliimarika akiwa hospitalini na hata kutuma salamu kwa wachezaji wa timu yake. Eriksen alianguka muda mfupi kabla ya wachezaji kwenda mapumzikoni katika mechi ya ufunguzi kuwania kombe la Euro 2020 kati ya Denmark dhidi ya Finland. Alikuwa amepoteza fahamu kabisa, tukampatia huduma ya kwanza ya kuhuisha moyo na mapafu, yani CPR, ili moyo uanze tena kufanya kazi. Alikuwa amepata mshtuko wa moyo, Boesen alisema, ambaye ni daktari wa timu hiyo. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 wa Inter Milan alipewa matibabu ya dharura akiwa uwanjani kabla ya kupelekwa hospitalini. Tukio hilo liliwapa wachezaji wenzake mfadhaiko wa akili, huku mashabiki pia wakionekana kushtuka wakati mchezaji huyo anapata matibabu uwanjani. Lakini je, ni kina nani ambao wengine waliwahi kupata matatizo kama aliyopata Eriksen? Endelea kuambatana nami hadi mwisho wa makala hii. Fabrice Muamba, kiungo huyo wakati wa Bolton Wanderers, alipoteza fahamu uwanjani wakati wa mechi ya kuwania kombe la FA mwaka 2012 kwa sababu ya kupata mshtuko wa moyo, na alikuwa kabisa ni kama amefariki dunia kwa dakika 78 kabla ya kusaidiwa kuanza tena kupumua. Kiungo huyo wakati aliyekuwa timu ya England ya Under 21 alilazimika kustaafu kucheza soka akiwa na umri wa miaka 24. Mchezaji mwingine ni Bafetimbi Gomis. Mshambuliaji huyo wa Ufaransa amepoteza fahamu mara kadhaa uwanjani kwa sababu za kimatibabu. Amewahi kupoteza fahamu akiwa anachezea Swansea City, Galatasaray na Al Hilal. Marc Vivien Foe. Huyu ni kiungo wakati wa Cameroon aliyepoteza fahamu wakati wa mechi ya kombe la shirikisho mwaka 2003. Wahudumu wa afya walijitahidi kuufanya moyo wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 kuanza tena kufanya kazi akiwa uwanjani kabla ya kumtoa nje kwa kutumia machela. Hata hivyo, juhudi zao hazikufua dafu na baadaye akatangazwa kuwa amefariki dunia. Antonio Puerta, kiungo huyo wakati wa timu ya Sevilla, alifariki dunia akiwa anafanya mazoezi ya viungo katika mchezo wa kwanza wa ligi ya La Liga msimu wa mwaka 2007-2008 dhidi ya Getafe, na ingawa alifanikiwa kuamka na kutoka uwanjani baadaye baada ya kusaidiwa na wahudumu wa afya, alianguka tena akiwa chumba cha kubadilisha nguo. Puerta, mchezaji wa kimataifa wa Hispania, alikimbizwa hospitalini ambako alifariki dunia siku tatu baadaye kwa sababu viungo vyake vingi vilishindwa kufanya kazi kutokana na mshtuko wa moyo, wakati huo akiwa na umri wa miaka 22. Cheick Tiote. Miezi minne baadaye, baada ya kuondoka Newcastle United, kiungo huyu wakati alipoteza fahamu wakati anafanya mazoezi na klabu ya China ya Beijing Enterprises. Mchezaji huyo wa Ivory Coast mwenye umri ambaye alikuwa na umri wa miaka 30 alifariki dunia akiwa hospitalini. Miklós Fehér, mshambuliaji huyu wa Hungary, alikuwa akichezea Benfica ya Ureno dhidi ya Victoria Guimarães Januari 2004 alipopiga magoti kwa uchungu kabla ya kuanguka kwa nyuma baada ya kupata mshtuko wa moyo. Wahudumu wa afya walijitahidi kufanya moyo wake uanze tena kufanya kazi kabla ya kutolewa nje ya uwanja na kukimbizwa hospitali. Madaktari pia nao walijitahidi kadri ya uwezo wao kumwezesha kuanza tena kupumua kwa dakika 90 kabla ya kutangazwa kuwa amefariki dunia. Na mtazamaji wa Niuweza Online TV, haya ni baadhi tu ya matukio ambayo yaliwahi kuwakumba baadhi ya wachezaji wakiwa wanazitumikia timu zao, wengine timu za taifa, wengine ni vilabu vyao. Mimi ni Yasini Shabani, tukutane tena kunako siku nyingine.